Leo Julai 24, 2017, Rais wa TLS na mbunge wa Singida Mashariki Tundu Lissu amefikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu na kusomewa kosa moja la kutoa lugha ya uchochezi. Lissu ambaye anatetewa na mawakili 18 amesomewa kosa hilo mbele ya hakimu mkazi mkuu Wilbard Mashauri. Wakili wa serikali mwandamizi Mutalemwa Kishenyi amedai Lissu alitenda kosa hilo Julai 17, 2017 mtaa wa Ufipa, Dar es Salaam. Hata hivyo, Lissu amerudishwa baada ya kukosa dhamana kutokana na pingamizi lililowasilishwa na upande wa mashtaka. Kesi imeahirishwa hadi Julai 27 mwaka 2017 kwa ajili ya hakimu Mashauri kutoa uamuzi kama Lissu apate dhamana au la. Na nje ya mahakama hiyo, wakili anayemtetea Lissu Fatma Karume amezungumza na waandishi wa habari baada ya Lissu kukosa dhamana.
Mimi nishamuona Tundu kakaa ndani Alhamis, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili. Kwa hivyo of course nimetoka, I'm disappointed kwamba ningependa kumtoa leo, lakini na hakimu pia ana haki kukaa kufikiri, kutafakari na kuandika maamuzi yake, na kwa hivyo tutangojea mpaka Alhamis. Subra, subra huvuta heri. Asanteni.
Ishu nyingine ambayo imejitokeza mahakamani hapo ni wafuasi wa CHADEMA kuamua kuimba nyimbo za chama chao pamoja na nyimbo za kumpongeza Lissu na hivyo kusababisha askari kuwatawanya. Kwa habari nyingine na stori nyingine kali kama hizi, endelea kutembelea kurasa zetu za Facebook, Instagram na Twitter pamoja na Snapchat kwa jina la Millard Ayo, lakini pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo.